Nilipe, ikabidi nikatembea sasa hapo nilikuwa naingia kwa nyumba. Natembea niingie kwa nyumba juu nilikuwa na shida ya kudiarrhea mbaya, nilikuwa na hara na nimekazwa. Sasa ikabidi nitembee mbio mbio, ndio hiyo mimi mbio mbio nayo na nikachukua tishu. Nilikuwa nataka kuenda choo, nimechukua tishu ndio at least niende nijisaidie juu nilikuwa na hara mbaya, nilikuwa na diarrhea. Ndio mimi nimetoka kwa nyumba nakimbia niende kwa choo guys, ni single room tunashare choo na majirani. Sasa ndio mimi naingia, nataka niingie choo, kuenda napata mtu kwa choo. We mtu wangu guys, nilipitia na hara, nimeshikwa na kudiarrhea mbaya. So guys, nimekazwa, mtu kwa choo adai kutoka, choo ni moja, tunashare watu wote. Naendesha mbaya. Ikabidi guys, we kasema hapana, siwezi isimama hapo nijiharibie kwa nguo. Sitaki niendeshe kuniharibu nguo manguo. Na mimi ni mtu mkubwa. So guys, ikabidi nirudi kwa nyumba mbio, ndio mimi nayo mbio kwa nyumba. We, nimekazwa hadi nashindwa kujituliza. Ndio mimi guys, ikabidi nikasema acha nichukue besheni nijisaidie, ndaosha. Ndio mimi najisaidia kidogo kidogo hivi we. Juu guys, hizi nyumba za kushare ni ngumu sana. Single room ni shida kweli. Ukishikwa na kudiarrhea, unaona sana, nikabidi tu nijisaidie kwa besheni. Ikabidi nijisaidie kwa besheni mtoto wangu juu we mtu mkubwa kujiharibia kwa nguo na watoi wako ikabidi ni aibu kweli. Ndio mimi nishajisaidia. Inabidi sasa niende nimwage. Obvious inanuka waste, lazima inuke hata kama ni yako watu wangu. We hakuna mtu anaweza penda waste, hata kama ni yako lazima ikubo. Sasa itabidi niende nimwage. Juu siwezi weka kwa nyumba, naenda kuimwaga kwa choo guys.